Inawezekana kuwa ni ndoa yako imechukuliwa, imewekwa kwenye kuzimu, eneo ambalo wanatakiwa kuwepo wafu.
Ndiyo. Amina.
Wanatakiwa kuwepo wafu kuzimu, lakini watu walio hai vitu vyao vimekamatiwa kuzimu.
Amina.
Kibali chako cha ndoa kiko wapi? Mbona hapa duniani hakionekani?
Amen.
Kibali chako cha kumiliki uchumi, cha maendeleo, ama ufahamu wako uko wapi hapa duniani?
Amina.
Mbona hapa duniani kama ufahamu wako haupo, je, uko wapi?
Amen.
Kumbe kuna sehemu maalum ambayo ni sehemu ya temporary ya kushikilia nafsi, vitu vya watu.
Amina. Ndiyo. Amen.
Haijalishi ni mtu mwenye haki ama ni mtu mwenye dhambi.
Amina.
Shetani anawinda vitu vya watu kuvishikilia kwenye hii kuzimu.
Amina.
Haijalishi. Ndio maana hata wanaokufa leo hawaendi moja kwa moja mbinguni, hata kama ni watakatifu hawaendi moja kwa moja mbinguni, wanapita kwanza eneo la kusubiria hukumu.
Amina.
Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tulielewe.
Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Naomba tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya 42 na mstari wa 22. Kitabu cha Nabii Isaya 42 mstari wa 22.
Nitasoma kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari wa 22. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Yes. Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye.
Watu hawa walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye.
Amina. Nitarudia.
Rudia.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Ndio. Mashimo, magereza, mawindo, ndio, mateka.
Nukta. Amina.
Amen. Watu hawa anaowazungumzia ni watu walio hai, lakini wamenaswa. Hapa tulipo hatuna uwezo wowote wa kushughulika na vitu vya mtu ambaye alishakufa. Waliokufa na habari yao imeshapotea hapa duniani, hakuna wanaolijua. Kwa hiyo wao wapo kuzimu, wanasubiri hukumu.
Amina.
Leo tunadili na wewe uliyepo hapa, lakini vitu vyako vimekamatwa kuzimu.
Amen. Amina. Amina.
Yaani muunganishwa pamoja na wale waliokufa, na mambo yako yanaonekana yamekufa.
Amen. Amina.
Ulikuwa na vipawa na karama, lakini tangu waliokufa wameanza kukutokea katika ndoto, na karama yako imepoa, karama yako imeshukuliwa, biashara yako nayo imekwenda na maji, ndoa imeharibika.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kilichoharibu ni kitu gani? Kumbe imenaswa kwenye mashimo. Haya mashimo ndiyo kuzimu.
Amina.
Imenaswa kwenye magereza. Haya magereza ndiyo kuzimu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Umefanyika kuwa mateka. Je, umetekwa na kuwekwa wapi?
Amina.
Ibilisi anapokuteka anakuweka katika kuzimu.
Amina.
Yaani yapo mazingira katika ulimwengu huu, katika dunia hii, yanaitwa malango ya kuzimu.
Amina.
Anaweza kukutupa makaburini, akachukua nguo yako, nywele, mikono, kiganja, akachukua unyayo, umekanyaga mahali, akachota mchanga, akaupeleka kwenye malango ya wapi?
Ndiyo.
Ya kuzimu.
Kuzimu.
Yale malango yako sehemu mbalimbali, pakiongozwa na makaburini.
Amina.
Ndipo vitu vya watu vinawekwa. Ukishawekwa kule, tayari moja kwa moja umeingia kwenye mashimo ya kuzimu.
Amina.
Na leo Yesu anaenda kushuka na kupiga safari ya kwenda kukomboa chochote ambacho kimezikwa kuzimu.
Amen.
Chochote kilichopelekwa kwenye hayo malango na malango yakafunguka yakameza ufahamu wako.
Yes. Ndio. Amina.
Mtoto alikuwa anafaulu darasani, lakini ghafla ameanza kufeli.
Ndio.
Unajua kuna kitu walikachukua wakapeleka kwenye malango ya kuzimu.
Amina.
Inawezekana walitumia jalala kama lango la kuzimu.
Ndio. Amina.
Inawezekana walitumia mitaro, walitumia choo cha shimo, wakatupa kule madaftari, wakatupa majalalani.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Baada ya hapo wameanza kufeli, kumbe tayari walishapeleka kuzimu.
Ndio. Kuzimu.
Leo safari ya Bwana imeanza kukutoa katika mashimo, kukutoa katika kifungo, kukutoa katika mashimo yoyote yaliyotumika kama malango ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Yes. Amen. Amina. Yes. Ndio. Amen.
Uliota ndoto pete yako inaibiwa, pete yako imedumbukia kwenye shimo, cheti chako cha shule, cheti chako cha ndoa kimeingia kwenye matakataka, maana yake wameipeleka kuzimu.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Mu.
Baada ya hapo ndoa haina amani, huduma haina amani, kumbe imekamatwa kwenye mashimo.
Amina. Amina. Mashimo.
Leo Yesu atusaidie, aingilie kati kuleta ukombozi.
Amina. Amina. Yes.
Na tayari Bwana alishashuka mpaka kuzimu,
Amina.
alishafanya safari ya kuelekea kuzimu kwa ajili ya kukomboa hivi vitu.
Ndio. Amina.
Hebu sema amina.
Amen.
Sema leo nakombolewa.
Leo nakombolewa.
Sema leo kila cha kwangu kinakombolewa kwa jina la Yesu.
Leo kila cha kwako inakombolewa kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, fahamu wangu, mikono yangu, miguu yangu, hatua zangu nazikomboa toka kuzimu.
Nafsi yako, roho yako, mwili wako, mikono yako, miguu yako, hatua zako nazikomboa toka kuzimu.
Haleluya!
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha. Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Mtu kama Mfalme Daudi alielewa hii elimu kwamba wanaweza wataalamu wakakuweka katika kuzimu ukiwa mzima mzima. Amen. Tukiangalia katika mapambano aliyokuwa akipitia, tukisoma kitabu cha Zaburi 16, Zaburi 16 mstari wa 10.
Nitasoma kitabu cha Zaburi sura ya 16 na mstari wa 10.
Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Maana hutakuachia kuzimu nafasi yangu. Nitarudia.
Rudia.
Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu,
Nafsi yangu,
wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Amina.
maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu.
Amen.
Manake tayari nafsi ilishapelekwa kuzimu, lakini kwa kuwa ni mtu mwenye imani anatamka ya kwamba Yesu hawezi akaacha nafsi yake ikapata uharibifu katika kuzimu.
Amina. Yes. Yes.
Kuzimu kazi yake pia ni kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu.
Amen.
Chochote kikipelekwa katika kuzimu, ujue kimepelekwa kwa ajili ya uharibifu.
Amina. Amina.
Sema uharibifu.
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 Sema chochote walichozika katika maisha yangu wakaweka kuzimu, leo nakataa, havitoharibika kwa jina la Yesu Kristo.
Chochote walichozika katika maisha yangu wakaweka kuzimu, leo nakataa, havitaharibika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja.
Amen.
Wiki iliyopita wakati tunajifunza kwa habari ya unabii wa siku ya tatu, tuliona andiko linalosema ya kwamba akishafufuka hafi tena,
Amen. Yes. 10. Amen.
hafi tena.
Amen.
Sasa leo huyu mwandishi wa Zaburi, Mfalme Daudi, anasema hata iacha kuzimu inikamate nafsi yangu, wala ipate uharibifu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amina. Amen.
Kwa chochote kinachopelekwa kuzimu
Amen.
Kimepangiwa uharibifu.
Yes.
Pameandaliwa eneo la uharibifu.
Amina.
Lakini kuzimu hii imegawanyika sehemu mbili.
Amen.
Unaposubiria hukumu, kuna wale wenye haki na wale ambao waovu, ambao baada ya hukumu wataelekea jehanamu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ya kutosha hapo ulipo.
Amen. Yes.
Ongeza makofi mpaka wachawi wasikie.
Amen.
Kwa hiyo nafsi zote zitakutana na mauti.
Amen.
Baada ya kifo kuna hukumu iko mbele.
Amen.
Lakini before hiyo hukumu ndipo pana hii eneo la kusubiria.
Yes. Amen.
Linaitwa Hades.
Yes.
Ama kuzimu au Sheol.
Amen.
Ni eneo temporary la kusubiria hukumu.
Amen.
Lakini baada ya kifo hukumu iko mbele. Baada ya hukumu ndio kila mtu anajua mwelekeo wake.
Amen.
Na actually mwelekeo tunakuwa tulishaujua.
Amen.
Yaani unavyoishi tu hapa duniani, wewe mwelekeo wako umejulikana.
Yes. Amen.
Ukishakufa, tunapoenda kukupeleka kaburini kukuzika,
Amen.
pale panakuwa panajulikana ya kwamba huyu jamaa sasa hivi anaenda sehemu ya mateso kusubiria hukumu.
Amen. Amen.
Ama huyu anaenda sehemu panapoitwa kifuani mwa Ibrahimu kusubiria hukumu, panaitwa paradiso.
Amen. Amen.
Na baada ya kufa hakuna mabadiliko yoyote tunayoweza kuyafanya sisi tuliopo duniani kwa ajili yako.
Amina. Amen. Amina.
Wala wewe mwenyewe hauna tena uwezo wa kujitetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kujitetea kwako ndio saa hii.
Amen.
Kipindi ambacho Yesu mwenyewe alishashuka, ameshaondoa funguo za kuzimu na mauti, ndipo unaweza kujitetea ili kutengeneza njia yako.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Usipojitetea saa hii, manake unatengeneza njia kwa ajili ya kuelekea jehanamu.
Amen.
Tusichotaka ni kwamba unaishi hapa duniani wakati tayari walishapeleka vitu vyako kwenye mashimo.
Yes. Amen.
Bora kama upo duniani na vya kwako viwepo hapa, baraka zako ziweko hapa, ukombozi wako uwepo hapa, kibali chako kiwepo hapa, kuliko ibilisi anamiliki vitu kwenye mashimo.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko yanasema Nabii Isaya anaangalia watu wapo hapa, lakini vitu vyao anawaona wapo kwenye mashimo.
Yes. Amina.
Sema leo nakataa kuwekwa kwenye mashimo ya aina yoyote kwa jina la Yesu Kristo.
Leo nakataa kuwekwa kwenye mashimo ya aina yoyote Kwa jina la Yesu Kristo.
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 Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Sasa inabidi tuielewe vizuri kuzimu yenyewe.
Yes.
Amen.
Amen.
Naomba kwanza tufungue ubao. Leo tunaanza na ubaoni.
Amen.
Waliokuwa wanakimbia darasani. Nikucholee, sema nichoree. Kef nani kafungua ule ubao. Nikucholee. Uione kuzimu yenyewe. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Mathayo, Mathayo 12 mstari wa 40.
Nitasoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 na mstari wa 40.
40.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu, mchana na usiku, katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Kama vile Yona yes, na usiku, ndiyo, atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Amina.
Mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu katika moyo wa nchi.
Safari hii haikuwa safari tu ya kifo. Ilikuwa ni misheni maalum kuelekea katika kuzimu ili kuleta ukombozi wa vitu. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Haikuwa kifo cha kawaida, ilikuwa ni safari ya kimkakati kwenda kuleta ukombozi ndani ya siku tatu. Haleluya. Msalaba ulitumika kama mahali pa kushukia. Yesu alishuka kuzimu mpaka pande za chini kabisa za nchi, akiwa na ajenda maalum ya mbinguni. Weka pale pale. Akiwa na ajenda maalum kabisa ya mbinguni. Sema amen. Ajenda hiyo ilikuwa ni kufungua waliofungwa, kukomboa vitu vilivyonaswa. Amen. Vile vile kukamata funguo za mauti na kumvua shetani mamlaka yote aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kumbe kabla ya hapo shetani alikuwa na mamlaka fulani.
Amina.
Hayo mamlaka ndiyo yalifanya akawa na uwezo wa kutawala wanadamu.
Amina.
Lakini baada ya Yesu kushuka kuzimu na kumvua ile mamlaka, hana utawala tena.
Amina.
Hapo ulipo hautawaliwi na shetani.
Amina.
Wewe ni mtu ambaye upo huru, unajitawala mwenyewe.
Amen.
Kama unatawaliwa na ibilisi, maana yake umejiingiza mwenyewe katika mtego, katika mashimo, katika gereza, au pengine kwa kutokujua ama kwa kujua umejikuta upo kwenye umenaswa.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Na haya mambo yanatokea.
Ndiyo.
Haijalishi ya kwamba huijui sheria. Ukishavunja sheria, hukumu iko pale pale.
Pale pale.
Huwezi ukasema nilikuwa sijui kama hili ni kosa. Hata kama ulikuwa hujui, sheria iko pale pale.
Amina.
Polisi wanakukamata, wanasheria wanakuhukumu, jaji anasema huyu miaka, kutokana na sheria, miaka 10, miaka 5, kwa unajikuta uko kifungoni.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni lazima ujue ya kwamba safari baada ya kifo pana mambo yanayokwenda kutokea kwenye maisha yako.
Amina.
Unajikuta upo kuzimu. Sasa tunaanza wewe ukiwa umezaliwa. Amen. Nitakuchorea, sijui kama itaandika ama ni vipi. Hapa ni wewe unaishi, wenye dhambi, watakatifu, watoto, kila mtu lazima akutane na nini? Na kifo. Amen.
Amen.
Hapa ni kifo. Sema kifo.
Kifo.
Baada ya kifo unaingia eneo hili la kusubiria.
Yes.
Kusubiria hukumu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unasubiri hukumu ya kile ulichokuwa ukifanya hapa duniani,
Amen.
bila kujali ya kwamba wewe ni mtakatifu ama ni mwenye dhambi.
Amen.
Sasa tukisoma kitabu cha Ebrania 9 mstari wa 27.
Nitasoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 27. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Watu wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa nini?
Hukumu.
Hukumu.
Amina.
Kwa hiyo hukumu, na hapa katikati tuseme hukumu tutaiweka hapa mbele. Tutaiweka hapa mbele hapa.
Amina.
Hapa ni eneo la kusubiria. Hapa kuna hukumu. Hapa ni hukumu.
Yes.
Sawa?
Amen.
Kabla ya kujua mwelekeo wako huku mbele. Hapa sasa kuna sehemu mbili.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sehemu ngapi?
Mbili.
Mbili za kusubiria hukumu.
Amen.
Ambapo kuna eneo watenda dhambi waovu na kuna eneo la wenye haki watakatifu.
Amen.
Wote wapo sehemu ya kusubiria hukumu.
Yes.
Lazima hii safari uiangalie vizuri ndio utaelewa safari ya Yesu kuelekea kuzimu.
Amen.
Alienda kupambana na vitu gani?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa nitaomba tusome ile habari ya Ibrahim ya Lazaro kwenye sura ya 16. Inaanzia mstari wa ngapi? Anzia mstari wa 19. Luka 16 mstari wa 19.
Amina.
Tuendelee nao.
Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 19.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Mtu mmoja tajiri tu ndio zambarau Ndio.
Mstari wa 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndio. Ndio.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Alikufa akachukuliwa na malaika kifuani kwa Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Ndio.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso.
Hapa kifuani,
Amina.
kifuani mwa Ibrahimu.
Akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie.
Nihurumie.
Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu.
Achovye Ndio. Huyo ni tajiri, si ndio?
Amina. Amen.
Yeye yupo kwenye mateso.
Amina.
Yes.
Watu tafute rangi nyingine. Yupo kwenye mateso.
Amen.
Ndio.
Kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Nateswa katika moto huu.
Mstari wa 25.
Sio wa jehanamu.
Amina. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Akasemaje? Katika maisha yako na Lazaro ndio yuko hapa anafarijiwa. Ni sehemu ya faraja.
Amina.
Na wewe unaumizwa pale kwenye mateso, unaumizwa.
Unaumizwa.
Amen.
Mstari wa 26. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi
Na nyinyi
kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze.
shimo kubwa.
Wala
Kwenye huo mchoro umeliona shimo kubwa
Amen.
hapa katikati pana nini?
shimo kubwa.
Shimo kubwa. Waliopo huku wasiende kule, wala wale kule wasije huku. Jamaa yuko huku anateseka kiu kali, Angalau hata tone moja tu la maji.
Amen.
Ambia bana, huko pana shimo hapa.
Yes.
Tuwezi kuja.
Amen.
Ehe.
Wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu zangu, ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa mateso.
Ndio. Sasa yeye yuko hapa anamuomba, anaongea na nani? Na Ibrahimu kwa ajili ya Lazaro, kwamba mtume mtu, kuna ndugu zake ambao ni wazima hawajafa bado, aende akawashuhudie.
Amina. Amen.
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 Akawashuhudie kwa habari ya mahali hapa pana shida, kwamba wajitahidi kwenye maisha yao, watafute njia ya kuelekea huku badala ya kuja kwenye mateso.
Amen.
Ndio pale ambapo unaanza sasa kuota ndoto, mara umuone babu yako anakuongelesha, anakueleza hivi na vile.
Amen.
Kumbe ni mpango wa shetani kukuletea vituko vituko vya watu waliokufa, haijalishi. Wanajifanya kukushauri hiki na kile, kumbe na wenyewe pengine wako kwenye mateso tu.
Amen.
Alimjibu kitu gani?
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Wanao ndio
na nitarudia, na wawasikilize wao.
Wawasikilize wao.
Akasema,
Hakuna kusikiliza mtu ambaye amekufa.
Amen.
Amen.
Kishaona wanakuchokea, wanaanza kukupa instructions mbalimbali.
Amen.
Ujue tayari mfumo wa kuzimu unaanza kukufuatilia.
Amen. Amen.
Unamwona babu, unasema babu mbona alikuwa mtu mwema tu. Haitakiwi kutokewa tokewa na waliokufa.
Amina.
Hii andiko ndio imekataa.
Amen.
Ukishaona wanaanza kukutokea, ujue tayari kuna network ya kukupeleka kuzimu vitu vyako. Ndio maana ukiwaona tu unaona mambo yanaanza kuharibika.
Amen.
Wawasikilize kina Musa, wawasikilize makuhani wa Kristo ambao wako hai, wanawafundisha kila siku.
Amen.
Badala ya kukaa unasikiliza mizimu, sikiliza watumishi walio hai, ndio watakao kupeleka peponi.
Amen. Amen. Amen.
Watakao kupeleka kwenye kifua cha Ibrahimu.
Amen.
Wala sio waliokufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu pambano ukishaingia huku, hata tone ukiomba chochote upewi. Ni pointi hapo, mambo haya hamna tena mambo yanayokwenda kubadilika.
Amen.
Walio hai hawana shauri na waliokufa. Waliokufa hawana walijualo. Ukishaona waliokufa wanakutokea kwenye mandoto yako, ujue tayari hii ni system ya kuzimu inakutafuta. Na haya maandiko yamekataza wazi wazi.
Amen.
Usikubali, wala haitakiwi. Kwa sababu by the time umeanza tu kujiunganisha na kuongea na waliokufa, kwa sababu wapo wataalamu wa kuongea nao.
Amen.
Wapo waganga na wachawi, kazi zao ni kuita hizi nafsi.
Amen.
Na kuomba ushauri.
Amina.
Na kuomba matokeo.
Yes.
Na kuomba kukufunga.
Amen.
Na kuomba kutabiri juu yako kwa kupitia waliokufa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na hii yote ni ubatili. Ndio maana Mungu akasema wasiwepo kwenu atakayeongea wala kuita wafu.
Amen.
Watakayeongea na mapepo.
Yes.
Watakayeongea na mizimu.
Amen.
Pasiwepo na mtu wa kuinua.
Yes. Amina.
Wala wa kuongea na wachawi.
Wachawi.
Haleluya.
Ndio.
Kwa sababu hii yote ni system ya kuzimu.
Amen.
Sasa mara ngapi tunawaota waliokufa?
Yes.
Ni mara nyingi.
Baada ya muda fulani wanaweza ukapambana kwenye maombi ukajisahau kidogo tu, hawa hapa.
Yes.
Unajua wametumwa na tajiri.
Amen.
Tajiri ambaye anataabika kwenye moto.
Amen.
Amekutumia wajumbe.
Amen.
Anakueleza jambo.
Amen.
Na akisha kuja tu maandiko na wale wote wameshaunganishwa katika wezi.
Yes.
Kwa sababu ni mfumo wa kishetani.
Amen.
Ni mfumo wa kipepo.
Amen.
Panaanza kuwa na exchange, wakikwambia kitu lazima na wewe utoe sadaka. Kwa sababu ni ibada kamili. Je, umetoa kitu gani?
Amina.
Baada ya kuongea na mzimu.
Amen.
Wewe unaweza ukadhani hujatoa kitu.
Yes.
Lakini angalia matokeo ya maisha yako.
Amina.
Utaona ndoa imeharibika.
Yes.
Utaona uchumi unaanza kuporomoka.
Amen.
Kumbe ule uchumi wako, pesa yako ndio sadaka uliyoitoa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sisi tunaangalia safari yetu.
Yes.
Iwe ni safari ukishapata baada ya kifo tuelekee wapi? Mwelekeo uwe peponi.
Yes.
Hii ndiyo njia sahihi.
Amen.
Ya watu wachache.
Amen.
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 Na wale ambao hawaitii sauti ya Mungu, wao njia yao ni wapi?
Yes. Amen.
Wanakuja kutulia hapa.
Amen.
Kwenye mateso na kusumbuliwa.
Amen.
Na kuchomwa.
Amen.
Yaani hapo bado hukumu ni kama vile mahabusu.
Yes.
Yaani ni kama mahabusu before judgment. Sio mfungwa lakini mahabusu.
Amen.
Anasubiri hukumu ili akatupwe huku mbele. Sasa ndio mambo yenyewe yanakuja kutokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tusome kitabu cha Luka 23 mstari wa 43. Tumuone mtu mmoja ambaye alisulubiwa pamoja na Kristo.
Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 23 na mstari wa 43. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Yesu akamwambia, amini na kuambia.
Amini na kuambia leo hivi
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
pamoja nami Wapi?
Peponi.
Sema peponi.
Peponi.
Kwa hiyo jina lingine la hapa kifuani kwa Ibrahimu inaitwa peponi, au kwenye Biblia nyingine utaona pameandikwa, si usome au hauoni, tafuta miwani. Ndio maana nikasema ukae siti ya mbele. Baada ya hapo naanza kuuliza maswali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au paradiso.
Amen.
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 Sasa hao wanaoteseka tusome nao andiko lao. Tusome kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4.
Nitasoma kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 2 na mstari wa 4. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Kwa maana
ikiwa Mungu
hakuwaachilia malaika waliokosa,
ndio bali
aliwatupa shimoni,
aliwatupa shimoni,
akawatia katika vifungo vya giza,
akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
walindwe hata ije hukumu,
Kwa hiyo neno jingine hapa ni nini? Shimoni.
Amen.
Walindwe mpaka ije hukumu. Sasa siku ya hukumu ambapo ni baadaye ndio unaelekea, wanaoenda mbinguni wanakwenda mbinguni, wanaokwenda jehanamu Na wenyewe wataenda jehanamu. Haleluya.
Amen.
Baada ya hukumu kila mtu anachukua safari yake.
Amen.
Kwa hiyo Yesu wakati amesulubiwa akashuka kuzimu. Ndivyo tunavyofundishwa. Alishuka ili eneo, akaenda akafanya mambo makubwa hapa kwa ajili ya kuleta ukombozi. Akahubiri Injili, akapambana na shetani, akapambana na nguvu za giza ili kuwatoa wale watakatifu.
Amen. Amina.
Maandiko yanasema miili ya watakatifu ikafufuliwa.
Amen.
Sasa leo hii bado kuna vitu vya kwetu vinapelekwa kuzimu. Ndicho tunachotaka kwa kupitia ufufuo wa Yesu.
Amen.
Vile vitu visibaki tena kuzimu.
Amen.
Kwamba chochote ambacho unaona hakijakaa katika mpango wa Mungu unavyotaka, ujue kipo katika ile eneo kiroho.
Yes. Amen.
Nafsi ya mtu, unakuta mtu anakuwa kama zezeta.
Amen.
Anakuwa kama hana ufahamu.
Yes.
Anakuwa kama hajielewi.
Amen.
Kila ukipanga mipango, kama vile kuna mtu anaiba anaipeleka sehemu.
Yes. Amen.
Hiyo sehemu ni sehemu gani? Ndio panaitwa kuzimu.
Amen.
Shimoni.
Yes.
Panaitwa shimoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaweza wakaiba kiatu chako, kila kiatu kikapelekwa kule. Kwa hiyo maana yake ili wewe ufunguliwe lazima kile kiatu kitumike kukufungua.
Amen.
Maana yake kile kiatu kimetumika kama ufunguo wa kufunga hatua zako za maendeleo.
Amen. Yes.
Wanaweza wakachukua nywele.
Amen.
Wakaipeleka makaburini.
Yes.
Wanaweza wakaja dukani kwako wakanunua bidhaa.
Amen.
Wakinunua hiyo bidhaa, wanapoipeleka ni kwenye mlango wa kuzimu.
Yes.
Pengine ni kwenye kibanda cha mganga wa kienyeji.
Yes.
Anapeleka wapi baada ya kupokea pesa yako ya change uliyomrudishia mtu kwenye duka lako?
Amen. Yes.
Aliipeleka kwenye mashimo.
Amina.
Alipeleka majalalani.
Yes.
Aliitupa kwenye choo cha shimo.
Amen.
Ama aliitupa kwenye choo akaiflash, imepelekwa baharini.
Amen.
Maanake tayari hii imekuwa imepelekwa kuzimu.
Yes.
Kwa hiyo ile pesa ambayo ilichukuliwa, ndiyo itakuwa ufunguo.
Yes. Amen.
Na ufunguo uko wapi? Uko kuzimu.
Amen.
Sasa tunakufunguaje wewe hapa duniani wakati funguo ilishatupwa kuzimu?
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio hii safari sasa ya Yesu.
Yes.
Kwamba tuzame kuzimu.
Kuzimu.
Tuombe sawa sawa.
Sawa sawa.
Tumwite Yesu mpaka aonyeshe kwamba huyu binti unayemwombea nywele yake iko kwa mganga.
Yesu. ndio ipo Hey.
Ya yule mganga alipeleka kwenye mlima.
Ndio.
Ule mlima ndio umekamata mafanikio yake.
Yes.
Maanake nywele ndio itakuwa ufunguo wa kukutoa kwenye mateso ulionayo.
Amina. Amen.
Na leo Yesu anakwenda kuwanyang'anya mashetani.
Yes.
Kila ufunguo uliokufunga.
Ndio.
Kama walichukua pete ya ndoa, imeonekana ni funguo iliyokufunga.
Pete. Yes.
Leo tumewanyang'anya mashetani.
Oh, yes.
Leo tumenyang'anya mapepo. Walichukua madaftari ya mtoto wakayapeleka kuzimu.
Hey. Kuzimu.
Leo tunawanyang'anya.
Leo.
Tunakwenda safari, kama Yesu alivyokwenda, na sisi tunakwenda huko.
Safari. Ndio. Tunakwenda huko.
Tunakwenda kwenye madhabahu, madhabahu za ukoo wenu ambazo zimegeuka kuwa kuzimu.
Tunakwenda leo. Za ukoo. Yes.
Na Bwana anaenda kukufungua.
Hey. Amina.
Anaenda kukukomboa.
Yes.
Yaani kwa kifo chake Yesu alivyokufa tu, maandiko yanasema tetemeko likatokea, mbingu zikafunguka,
Amen. Yes. Likatokea. Funguka. Yes.
Pazia la hekalu likachanika.
Amina.
Makaburi yakafunuka, Alafu miili ya watakatifu ikainuka.
Yes. Fumuka. Yes. Amen.
Maanake ile hatua ilikuwa ndio kukamilisha safari ya kuzimu.
Amen. Amina.
Kwa Kwenda kukomboa vilivyonaswa kwenye mashimo, kwenda kukomboa vilivyonaswa kwenye magereza.
Yes. Amina.
Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, akakukomboe jioni ya leo.
Yes. Amen.
Chakako chochote unachojua ya kwamba kimenaswa mahali fulani, Mungu akajidhihirishe, akalete ukombozi, akalete ufungulivu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Ufungulivu.
Natamka katika ibada ya leo, ule ufunguo ambao ulifunga maisha yako, ulifunga familia yako, ulifunga hatua zako, ulifunga maendeleo yako.
Ya leo. Yes. Maisha yangu. Hey. Ndio. Amina.
Kuna kipawa unacho, lakini walichukua kitu, wakafunga kipawa chako.
Yes. Walichukua. Ni kweli.
Leo kipawa kinafunguliwa.
Ya. Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amen mbele za Bwana.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Bado hujapiga makofi ya kueleweka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna maeneo mawili baada ya hukumu.
Amina.
Wanaokwenda mbinguni
Yes.
wanaelekea uelekeo huu.
Amen.
Na wale wanaokwenda kwenye mateso. Sasa hapa tulisema hapa ni temporary.
Amen.
Ni eneo la muda.
Yes.
Eneo la muda la kusubiri hukumu.
Amen.
Lakini ukishavuka hukumu, upande wa pili, hapo ni permanent, ni milele.
Yes. Amina. Milele.
Watateswa milele.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapa ili eneo ni eneo la muda.
Yes.
Temporary. Sawa?
Amina.
Tunaelewa kweli kwa lugha ya picha?
Tunaelewa.
Sipoelewa hapo tena. Haleluya. Tuangalie baada ya kifo ni hukumu. Sema amen.
Amen.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Kila kitu changu kilichozikwa, kilichowekwa kwenye mashimo, natamka kwa jina la Yesu Kristo, kikafufuliwe, kikatoke, kikatoke kwa jina la Yesu.
Kwenye mashimo, natamka kikatoke, kikatoke kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi ya kueleweka.
Amen.
Sasa Mungu wetu ni Mungu ambaye baada ya kuona watu wamenaswa kwenye mashimo, ndipo akaanza safari yeye mwenyewe kushuka duniani.
Yes. Mashimo, Yes. Amina.
Akazaliwa kwa mwanadamu, kisha akatembea miongoni mwa watu, alafu akaanza huduma ya kufundisha na kuponya na kukomboa watu walionaswa, watu waliofungwa.
Yes. Amina. Yes. Amen. Amina. Amen. Yes.
Yaani aliwakomboa kiroho.
Kiroho.
Wengine walikuwa naona ni vipofu, lakini macho yao yako kuzimu.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo alikuwa anatamka tu, watu wanaona.
Yes. Amen.
Waliokuwa na ulemavu, kumbe miguu yao ilishazikwa kuzimu.
Yes. Amen. Kuzimu.
Alikuwa anatamka, walemavu wanasimama, wanaanza kutembea.
Amen. Wanasimama. Amen.
Waliokuwa mabubu, kumbe sauti zao zilinaswa, zikazikwa, zikatupwa kuzimu.
Yes. Ndio. Naswa. Zikwa. Kuzimu.
Waliokuwa hawawezi kuomba, hawawezi kuongea, hawawezi kusikia, masikio yao yalikamatwa, yakazikwa kuzimu.
Yes. Amina. Yes. Yeah. Yes. Kuzimu.
Akatembea hapa duniani akihubiri, akifundisha na kisha akiponya.
Amina. Hubiri. Ndio. Yes.
Wakati akiponya, vilivyozikwa vikarudi kwa watu, miguu ya watu ikarudi kwenye maeneo yake, macho ya watu yakarudi, walio vipofu wakaanza kuona, mabubu wakaanza kuongea, viziwi wakaanza kusikia.
Ndio. Ayaya. Amina. Yakarudi. Amina. Ongea. Hey. Sikia.
Natamka katika ibada ya leo, chochote kilichozikwa, kama ni miguu yako, kama ni ufahamu wako, Kama ni ubongo wako unatoka kuzimu, unarejeshwa, unarudishiwa.
Ya leo. Chochote. Yes. Amina.
Baada ya kufanya ile kazi, akaona sasa watanizoea, watanizoea. Ndipo akakamilisha mission ya kushuka physically.
Amina.
Akashuka mzima mzima, yeye mwenyewe, mwili ukashuka kuzimu, mahali pa uharibifu, mahali pa mateso.
Amina. Mwenyewe. Amina.
Alipofika kule akaendeleza injili.
Amina.
Chapa injili kweli kweli, injili kali.
Amen. Kali.
Wakatangaza ushindi.
Yes.
Na kisha akapokonya shetani funguo zote.
Amina. Zote.
Kama ulichukua macho ya watu, lete jicho la dada yule, lete mkono wa dada yule, lete viatu vya mama yule, lete madaftari ya yule mtoto, lete figo, lete masikio, lete macho, lete ulimi. Waliopora ulimi wako, waliopora miguu yako, waliochukua mavazi yako, viungo vya mwili, vyote tunamnyang'anya shetani. Chochote kilichochukuliwa, chochote kilichoibiwa, leo tunarudisha, leo tunarudisha, leo tunapokonya, leo tunateka. Waliteka ndoa, waliteka uchumi, wakatupa kuzimu. Natamka katika ibada ya leo, rejesha, rejesha karama za watu, rejesha, rejesha. Hebu omba kwanza hapo ulipo, hebu tamka hapo ulipo. Unajua vitu vilivyoibiwa, unajua vitu vilivyotekwa, unajua vitu vilivyonaswa. Nione watu wa Mungu ambao wanamuita Mungu wao. Tamka chochote unajua kilikamatwa. Wengine hapa ni matajiri, wengine hapa ni watu maarufu, wengine ni wafanya biashara, lakini biashara yako imekamatwa, nyota yako imezikwa. Haianza kurejesha. Yesu alivyoshuka kuzimu, na safari yake isije kaenda bure. Tamka mbele za Bwana, tamka, tamka, omba, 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 tamka kabisa, omba kwa sauti yako, ndio tamka sasa. Mikono yako irudishwe, miguu yako irudishwe, karama yako irudishwe, uchumi wako urudishwe. Pray, pray, pray. Rejesha kila kitu. Ni kipindi cha ufufuo. Kilichokufa, kilichozikwa, rejesha wewe, rejesha wewe, rudisha wewe.
Jina rejesha, rejesha ibada hii jioni ya leo, haya masaa ya kiraia, rejesha, rejesha, rejesha vitu vyako, pesa yako, baraka zako, mafanikio, uchumi, kila kitu kirejeshwe, kirejeshwe jioni ya leo kwenye ibada hii tembea, rejesha sauti, sauti na hiyo, na hiyo, rejesha zao zilizo nazo, heshima, kongo, makaburi, gereza, rejesha Yesu, rejesha Yesu, na rejesha, rejesha, rejesha na hiyo, hiyo, rejesha sauti, inatembea, inatembea na kote, zote, iki, magharibi, kaskazini, kusini, kianga, ya maji, nchi kavu, kuzimu, kuzimu, baharini, kuzimu, nchi kavu, achia sasa, amuru kuzimu ya baharini, kuzimu ya nchi kavu, amuru sasa hivi waachilie vitu vyako vyote, huo uchumi sasa hivi amuru namna hiyo, rejesha,
Ni saa hii ya kurejesha, ya kurudisha kila kitu, kila kitu. Haya, rejesha, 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 rejesha kilichoibiwa, kilichozikwa, kilichonaswa. Prayer, prayer. Watu wa Mungu, hebu tamkeni, hebu ombeni. Sauti ya mamlaka, tamka leo, tamka leo. Watu wanarudishiwa, nafsi za watu leo zinarejea, uchumi wa watu leo unarejea, vibali vya watu leo vinarejea, kazi za watu leo zinarejea, nyota zinarejea, vipawa vinarejea. Prayer, prayer, omba kwa nguvu. Hii ni vita, hii ni vita, ni mapambano, sio sauti, sio safari ya kawaida, ni safari ya vita, ni safari ya mapambano. Unajua walichozika, unajua walichoiba, unajua walichokamata. Wanataka kione uharibifu. Watamka leo, havitaona uharibifu. Omba sasa, tamka leo.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, rejesha wewe, rejesha wewe, rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa, wewe rejesha, wewe rejesha, wewe rejesha, rejesha wewe, rejesha, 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 rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha wewe, rejesha wewe, rejesha wewe, rejesha wewe, wariba uchumi wako, nafsi yako, afya yako, wewe rejesha, wewe rejesha.
rejesha, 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 rejesha vitu vyote, mikono, miguu, macho yako, masikio, huo ulimi, pesa yako, nyota yako, rejesha hiyo nyota ya maisha, elimu, madaftari, rejesha, komboa namna hiyo, komboa, kuta wewe, ongeza maombi, komboa, komboa huo uchumi.